Kwenye STory na MaIsHa huko na mimi hapa Frank Wihanji, niko na mrembo hapa kutoka Education. Maswali kadhaa tunataka nimuhoji. Mambo vipi?
Poa mzima.
Shwari, kwema?
Kwema sio.
Sawa sawa. Hongera, umependeza. Ah, nina maswali kidogo nataka nikuulize. Una uhusiano wa kimapenzi au uko single?
Sipo single.
Au uko single?
Mm.
Una mahusiano yako ya ndani ya chuo hapa hapa?
Mm. Hapana, sio ndani ya chuo.
Kwa nini sio ndani ya chuo?
Kwa sababu ukiangalia kuwa na mahusiano ndani ya chuo kwangu mimi sio vibaya, lakini kwangu mimi siwezi nikasema napenda sana, kwa sababu unakuta yani mimi sipendi kuwa na mahusiano yani kila mtu anayajua, sababu sio ni official, sababu hawakuja kwetu na mimi sienda kwao.
Ndio. Kwa hiyo wewe binafsi upendi mahusiano yako na mahusiano ndani ya chuo?
Mm.
Haoni kwamba vijana hawana hela?
Ndio, vijana hawana hela, hamna. Vijana wanajitafuta, wanafight. Sinaona hata wanafunzi wenzangu wanaosoma nao, naona kabisa wanapambana. Kuna wengine wameanza hapa from first year mpaka sasa hivi tupo third year na tunaenda ku finish the school.
Ah, jambo zuri. Na ni vigezo gani unaangalia kwa mwanaume? Amekufuata labda ni kijana fulani amekuja afu wewe mpaka umkubalie. Sasa wewe vigezo gani uko unaangalia?
Kwangu mimi napenda mwanaume mwenye hofu ya Mungu, pia mwanaume ambaye ana dini, sana sana dini yangu mimi ya Kiislamu.
Ah, kwa hiyo huwezi kusilimu. Yaani unataka mwanaume asilimu. Wewe badili maisha.
Anaweza, mimi siwezi. Yaani labda Maisha. Nimezaliwa Muislamu na nitakufa Muislamu na kauli yangu ya mwisho itakuwa ashhadu an la ilaha.
Ah, umetisha kinoma noma bana, tumemsikia mrembo hapa. Mimi sina cha kuongezea bwana. Ilikuwa ni STory na MaIsHa na nilikuwa na mdada anaitwa nani?
Naitwa Maiza.
Maiza. Na kwenye mitandao ya kijamii?
Facebook natumia My Sweet Baba, Instagram natumia Mahi, na TikTok natumia it is Mahi.
Eh, bana, Okay, thank you. Umetisha kinoma noma.